Sikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua.
Wow. Karibu sana katika kipindi hiki cha Amka Tusifu. Ni siku nyingine njema kabisa ambayo Mungu ametupatia. Ametupa afya njema. Naamini utabarikiwa zaidi. Tuanze pamoja na tumalize pamoja. Kaa hapo na uanze kupokea vitu vizuri kabisa ambavyo siku ya leo tumekuandalia. Na siku ya leo tutakuwa na vitu vingi sana ambavyo utavipokea kutoka katika hiki kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo kaa hapo uendelee kupokea. Naamini toka ile saa asubuhi kabisa saa 11 umekuwa ukisikiliza nyimbo mbalimbali za kusifu na kuabudu. Umekuwa ukibarikiwa. Na sasa tunapoanza tutaanza na kipindi chetu cha mwimbaji wetu. Lakini kumbuka kwamba uko pamoja na mimi mtangazaji wako Jonathan Blabo, lakini bila kusahau mwandaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, pamoja na mtu ambaye anasimamia mitambo hii ya kurusha Elisha Ndalo, pamoja na dada yetu Venita Salvatore. Karibu sana, tuanze pamoja na tutamaliza pamoja. Leo tutakuwa na mwimbaji wetu. Huyu ni nani? Ni Magreth William kutoka AICT Kambarage, Shinyanga. Tumsikilize, naamini utabarikiwa. Pengine wewe ni mwimbaji ungetamani kujua ABCD kuhusiana na uimbaji. Hebu tumsikilize huyu mwimbaji wetu kutoka huko AICT Kambarage, Shinyanga. Karibu sana.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Bright Suone.
Na mtazamaji wa kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa neema na kibali tumeweza kuiona. Ni kualike sana kwa siku ya leo tuweze kushirikiana kwa pamoja katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, hususani kipengele cha The Profile. Na kwa siku ya leo katika kipengele hiki cha The Profile tuko na mtumishi wa Mungu Magreth William. Umekuwa ukimsikia Magreth William katika kwaya mbalimbali, lakini kwa siku hii ya leo amekuja kivingine. Amekuja kama mwimbaji binafsi na utamsikia kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Grace Mbise, ni kualike sana tuwe sote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Moja kwa moja sasa nimkaribishe mgeni wetu Magreth William aweze kujitambulisha vizuri na tuweze kumfahamu katika engo nyingine sasa ya uimbaji wa binafsi. Sio ule uimbaji ambao tumekuwa tukimshuhudia katika kwaya mbalimbali, hapana. Kwa siku hii ya leo anakuja kama mwimbaji binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu sana Magreth. Mtazamaji angependa kufahamu majina yako kamili na ile nafasi ambayo unamtumikia nayo Mungu, hasa ile binafsi, na pia unatokea wapi? Pengine wengine hawajawahi kukuona kabisa.
Asante sana. Mi naitwa Magreth William Magenda, namtumikia Mungu, nimeokoka, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Asante Magreth, leo tunakuja kwenye engo nyingine kabisa ya uimbaji binafsi, sio ule wa kwaya ambao tumekuwa tukishuhudia. Hebu tueleze labda pengine katika historia yako, huu uimbaji binafsi ulianza lini na nini ambacho kilikusukuma?
Ndiyo. Asante, nilianza uimbaji binafsi mwaka 1991. Nilipokuwa nikisoma shule, nilitamani sana kujifunza kuimba na hata kuimba sana katika nyimbo za shuleni pale, lakini nikaona nina uwezo wa kuimba mkubwa tu. Lakini nilipoona naweza kuimba, nikaamua kuimba mwenyewe binafsi, tofauti na kwaya. Nikaanza kujifunza nyimbo nikiwa na walimu wangu wakinifundisha. Namshukuru Mungu nikaanza kutoa nyimbo zangu binafsi mwenyewe tofauti na kwaya.
Na hizi nyimbo zako binafsi ulianza kuzitoa lini sasa? Licha kwamba ulianza kuimba miaka hiyo, wewe mwenyewe kuanza kuzitoa sasa na kuhit katika vyombo vya habari.
Niliingia studio mwaka 2000.
Kazi yangu ya kwanza inaitwa Tazama Kama Ilivyotabiriwa. Ni audio yenyewe, haikutolewa video. Kipindi hicho ilikuwa bado video hazijatamba sana. Lakini nikaja tena nikatoa kanda yangu inasema Nalifurahi kwa 2010. Nikaja nikatoa kanda yangu inaitwa Niko Njiani mwaka 2013. Nimekuja kutoa kanda nyingine, bado ninaendelea kurekodi, ambayo natarajia mwaka kesho nitatoa kanda nyingine inasema kwamba uongo unasikilizwa kuliko ukweli.
Uongo unasikilizwa kuliko ukweli. Magreth, mpaka sasa hivi tunaweza kusema una album ngapi?
Album za video ninazo 2, lakini za audio nasema ninazo 3.
Katika hizo album ulizonazo, ni wimbo gani huwa unaupenda sana? Yaani ukiusikiliza ama ukiutazama unasema katika nyimbo nilizoimba huu hapa huwa naupenda sana, ama huu hapa huwa unanipeleka sehemu fulani?
Unaitwa Mpango wa Mungu.
Mpango wa Mungu. Kwa nini Mpango wa Mungu?
Nilitunga wimbo unasema Mpango wa Mungu kwa sababu niliona Mungu wetu huwa na mipango na watu wake. Na akipanga kitu, yani mwanadamu yeyote hawezi kuzuia, na lazima mipango ya Mungu itimie kwako. Mungu akiamua wewe ufikie hapa na uvuke hili au utembee hivi, na lazima litatimia kwa wakati wake.
Labda kulikuwa kuna nyakati ambazo ulikuwa unapitia ama kuna kitu ambacho ulikuwa unakiona mpaka ukasukumwa kutengeneza wimbo huo wa Mpango wa Mungu?
Nilichokiona katika mpango wa Mungu sio kwamba ni mimi peke yangu. Niliangalia jamii, vitu vinavyotokea na watu wanakopitia na vitu wanavyovuka, hasa katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakupangia jambo fulani, lakini kumbe Mungu amekupangia jambo fulani. Na hilo jambo likifika, kila mwanadamu anashangaa kwamba huyu amevukaje hili jambo. Sasa nikafika kwamba Mungu akipanga jambo kwa mtu lazima litimie, tofauti na mawazo ya mwanadamu.
Waimbaji wengine huwa wanatunga nyimbo kutokana labda na tukio fulani ama mazingira fulani ambayo wamepitia. Wewe umesema uliangalia watu wengine, kwa nini hukujiangalia wewe kama labda wengine wanavyofanya?
Ninafanya hivyo kwa sababu mimi ninahabarisha wanajamii, na ili umpate mtu kumsaidia katika maisha yake ya imani au katika maisha yake ya dunia hii, lazima umguse kila mtu, sio kujigusa mwenyewe. Mguse kila mtu ili huyo mtu aweze kuiona njia iliyo sahihi.
Mapokeo ya wimbo huu sasa kwa mtazamaji wako yakoje? Ama watu wako, wateja wako wameupokeaje wimbo huu?
Watu wanaupenda sana kwa sababu unatimiza ndoto zao.
Ni Magreth William, mtazamaji, ambaye tuko naye katika The Profile kwa siku hii ya leo, tukijaribu kuzungumzia mambo mbalimbali katika uimbaji. Na siku ya leo Magreth tuko naye katika upande mwingine wa uimbaji binafsi, ni namna gani ambavyo amekuwa akimtumikia Mungu kupitia njia ya uimbaji, lakini uimbaji binafsi. Amezungumzia wimbo ule wa Mpango wa Mungu ambao ni wimbo wa amesema yeye mwenyewe huwa unambariki sana. Japo nyimbo zake zote huwa zinambariki kwa sababu unapotengeneza kitu huwa unakifurahia mwenyewe. Usipokifurahia mwenyewe basi na mtu mwingine hawezi kukifurahia.
Kabisa.
Kwa hiyo wimbo huu wa Mpango wa Mungu amesema ni miongoni mwa nyimbo zake, lakini ni wimbo ambao pia umekuwa ukimbariki sana kwa sababu watu unamtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ama unamfikirisha mtu juu ya vitu ambavyo Mungu amekuwa akivifanya katika maisha ya wanadamu. Labda Magreth, unaweza ukatupa kionjo kidogo cha huu Mpango wa Mungu?
Mpango wa Mungu wetu hauna mjadala, alipangalo Mungu mwanadamu hawezi pinga. Mwacheni Mungu aitwe Mungu, sifa zake na zivume.
Jina lake lapendeza, dunia yote inajua.
Ubarikiwe sana kwa kweli, wa sauti yako naifurahia sana na Mungu aendelee kukubariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Magreth, nikikuangalia wewe ni mama wa familia bila shaka.
Kabisa. Ndio.
Je, unapataje muda wa kukaa na familia na muda wa kuimba? Lakini pia nikirudi bado kuna kazi nyingine zile.
Ndio. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa familia. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kunipa huduma. Lakini katika hivi vyote Mungu ametupa hekima namna ya kuvigawa. Kuna muda wa familia na kuna muda wa huduma. Na ni lazima hivi vyote uvifanye. Wakati unapohitaji kuwa na familia yako, unapanga muda kwamba huu ni muda wa familia yangu na muda wa huduma, huu ni muda wa huduma yangu. Lakini zingine unakuta huduma inakuwa inachukua nafasi kubwa sana kuliko familia, kwa sababu tunaona kwamba watu wanahitaji sana kuwahudumia kwa njia ya nyimbo. Lakini haina jinsi. Unakuwa na muda wa familia kwa muda mdogo, lakini muda mkubwa unamweka kwa Mungu, kwa sababu Mungu ametamani tumtumikie zaidi. Ila huwa nina balance na kila mtu anaridhika.
Pia Magreth, tunajua licha ya uimbaji binafsi pia ni mwimbaji wa kwaya.
Ndio.
Unaweza pia kubalance familia, uimbaji binafsi, kwaya na ukatoa nafasi sawa.
Kabisa. Na ndio maana mpaka sasa ninatumika kwa staili hiyo.
Haujawahi kuona kwamba labda huku kwenye kwaya sasa niachane na kwaya nibaki katika sehemu moja?
Sijaifikiri kuachana na kwaya nikakaa sehemu moja, wala sijaifikiri kuacha huduma yangu binafsi nikaegemea kwaya. Zote nazichukua kwa pamoja, hasa katika huduma. Naweza nikasafiri na kwaya, kafika huko nikapata nafasi ya kuimba binafsi na nikaimba. Lakini pia ninaweza nikaenda safari ya kuimba binafsi na nikamtumikia Mungu kama mimi, tofauti na kwaya. Vyote vinaendana.
Kuna mtu mwingine labda kama akiwa mwimbaji wa kwaya akapata akaiona ile nafasi yake nyingine ambayo anayo ya kuanzisha kikundi chake ama kuimba yeye binafsi, anaachana na upande mmoja ama anashindwa kugawanya ule muda, inapelekea upande mmoja sasa anakuwa analega, na wakati mwingi inakuwa upande ambao analega ni ule wenye watu wengi, sio ule wa kwake ambao anajua yeye anajitangaza zaidi. Unaweza ukamwambia nini mtu kama huyo?
Mimi nasema zote ni huduma. Anapopewa kipaji cha kumwimbia Mungu kwa staili hiyo, akisha balance tu. Kwa sababu unaweza kukuta kuna wengine wanabarikiwa wewe ukiwa kwenye kwaya, na kuna wengine wanabarikiwa wewe na wewe ukiwa unaimba nyimbo zako binafsi. Kwa sababu kila mtu ana mapokeo yake. Kwa hiyo kama Mungu amekupa vipaji vyote, gawa muda wako na huduma yako, utafanikiwa.
Labda Magreth, kwenye familia yako, kama wewe ni mama utakuwa na watoto, hakuna ambaye pengine amechukua kipaji chako?
Namshukuru Mungu, watoto wangu karibia wote
Na taarifa ambazo ninazo za chini chini ni kwamba familia yako yote ni waimbaji, akiwemo pia na mume wako.
kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Unalichukuliaje hilo sasa kupata, kwa sababu kama mume ni mwimbaji na wewe ni mwimbaji, na maana ile migongano midogo midogo kwenye familia juu kwamba kwa nini umeenda kwenye kwaya umechelewa, inaweza isiwepo.
Haipo kabisa. Tena nikichelewa kwenda kwenye kwaya au kwenye huduma kufanya, mume anaweza akakasirika zaidi kwa sababu nimechelewa kwenda kwenye huduma.
Haya. Mtazamaji, bado tupo na wewe katika The Profile, tupo na Magreth William kutoka kule Shinyanga akizungumzia kuhusiana na uimbaji wake binafsi, namna ambavyo anamtumikia Mungu, lakini pia tumeona ya kwamba familia yake yote inamtumikia Mungu.
Shinyanga.
Ndio pale tunapoambiwa kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo kuwavyo.
Na kuna wale watoto ambao ndo wanarithi, lakini kuna wale wengine ambao hapo hamna hata mmoja ambaye kwako yeye kwenye uimbaji hayupo kabisa.
Kuna mmoja anaelekea kutopenda kuimba, anapenda kuhubiri, ni mdogo. Lakini tunampeleka peleka tu, ila hobi yake kubwa mkiwa kwenye ibada ya jioni ya maombi, yeye anatamani awe mhubiri. Lakini wale wengine wote wanatamani waimbe. Sasa huyo sijajua vizuri yuko kwenye kuhubiri kwa njia ya maneno, yani mhubiri, au huyu ni mwimbaji. Ila kwenye uimbaji si mpenzi sana, Anapenda sana kuomba na kuhubiri.
Lakini Na tunasema kwamba kipaji cha mtoto kinaonekana akiwa, iwapo sasa mtaona yeye hayumo kabisa katika uimbaji, mtamsaidiaje huyu?
Akiwa mdogo. Tutakuza kile ambacho alichonacho.
Mm.
Sababu wanasema ibada inaanzia nyumbani. Ndani ya ibada hapo hapo tutatamani kumuendeleza kile alichonacho. Tukaona huyu hawezi kuimba, hapendi kuimba, basi kama anapenda kuomba tutamwelekeza. Na huwa anafunga kwa maombi. Anakwambia mama, leo mimi nimefunga, sili ninaomba.
Mm.
Sasa hiyo ni dalili nzuri. Unamwona kwa sababu mtoto anaelekea sehemu fulani.
Mm-hmm.
Huyo tutamkuza na kumwelekeza namna ya kusimama katika nafasi yake.
Kuna watu wengine kipaji chao kinaonekana mapema ama wanaimba mapema, hasa kwa upande wa wanawake. Akiwa kwenye familia yake ama akiwa bado hajaolewa, yuko vizuri sana kuhudhuria mazoezi, kuimba, lakini akishaolewa anakosa ule muda, bize na familia, bize na mume, bize na watoto, na wakati mwingine hamna hata ubize, lakini anakuwa bize zaidi, anashindwa kumtumikia Mungu. Huyu unamfikiriaje na unahisi labda hii hali ishawahi kutokea kwenye familia yako ama kwako mwenyewe?
Mimi kwangu haijawahi kunitokea. Ninapenda Mungu, napenda familia yangu. Lakini Biblia inasema Mungu kwanza.
Mm.
Ndiye aliyenipa familia. Na namshukuru Mungu nimeolewa na mtumishi. Anaelewa kile ambacho nilicho nacho. Kwa hiyo ninamshauri yule ambaye anapoolewa anaacha kumtumikia Mungu, anamkosea Mungu.
Mm.
Maana huyo mume uliyempata pengine umempata kupitia hiyo huduma ulio nayo. Alafu pengine unafika pale unaanza kumuona mume ni wa kwanza kuliko Mungu. Mungu anaweza akakufanyia kitu kingine ambacho hautaona.
Wanaume wengine huwa wanawakataza wake zao.
Sasa hayo ni matamanio binafsi.
Mm.
Unakuta wanaume wengine wanaona kwamba huyu akiimba anaenda kupotea, au vile yeye alivyompata, sikampata kupitia kwenye huduma. Anajua kwamba kuna wanaume wengine na wenyewe watampenda kupitia huduma.
Mm.
Sasa anatamani amwambie asiimbe ili asionwe na watu wengine.
Mm.
Lakini hizo ni fikra tu ambazo tunaweza tukaziita tofu. Yaani ni fikra ambazo ni duni, kwa sababu sio kweli mtu anayemtumikia Mungu anaenda kutafuta wanaume au anaweza akatamaniwa na wanaume asilimia zote.
Mm.
Ni pengine ilikuwa ni bahati ni wewe na Mungu akakupa huyo mke.
Mm.
Basi unachotakiwa umuendeleze, akubali na kile kipaji alichonacho ili aendelee kumtumikia Mungu na baraka zije ndani ya nyumba.
Kuna wimbo wa Niko Njiani. Niko njiani kuelekea wapi? Ama kwa nini niko njiani? Ni moja ya nyimbo ambazo nimeziona katika kazi zako.
Yaani ule wimbo Niko Njiani wenyewe una historia yangu sasa.
Mm-hmm. Mm.
Naona niko njiani na hesabu hatua zangu, kila nakopita vikwazo vinanizuia.
Mm. Mm. Hebu tupe kidogo sasa ka historia.
Mimi niko njiani ninahesabu hatua zangu, kila ninakopita vikwazo vingi vyanizunguka. Kwa safari hii ya maisha hali inanitisha, shetani alipenda niangamie, Bwana wangu. Ni wimbo ambao unamlilia Mungu na kumwambia kwamba mimi niko njiani na hesabu hatua zangu, kila ninakopita vikwazo, vikwazo, na shetani anatamani anione mimi nimepotea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninamlilia Mungu asikie maombi yangu, hizo hatua shetani anazozuia aziondoe kabisa.
Labda hii historia sasa ambayo ulikuwa umesema kwamba umebeba historia ya maisha yako, unaweza ukatupa kwa ufupi kidogo kuhusiana na historia hii?
Ya, huu wimbo niliutunga kipindi,
Tuendelee.
huo wimbo niliutengeneza kipindi ambacho nimefiwa na mume wangu. Mume wangu alifariki, nikatunga huo wimbo baada ya kuona vitu vigumu sana, nikawa navipitia ndani ya ujane.
Nikawa nasikia maumivu sana, na kila mtu nikamuona amekuwa adui kwangu. Na kila ninalolifanya linaonekana ni baya. Kila ninalolifanya hamna anayelisupport. Sasa nikaona niko njiani na hesabu hatua, kwa sababu natamani kukaa vizuri, natamani nimtumikie Mungu, lakini naona kuna vikwazo, natamani kuishi vizuri na jamii, naona kuna vikwazo, baada ya kuona kwamba mimi nimekuwa mjane.
Pole sana.
Asante
Lakini ninaamini ya kwamba katika ile njia ambayo ulikuwepo kuna kitu ambacho ulikiona kwa Mungu.
kabisa. Mungu mwema. Mungu alinipa amani, alisikia maombi yangu. Sikia maombi yangu, kanipa mume mwingine. Nina amani, endelea na kumtumikia Mungu sasa.
Ubarikiwe sana.
Amena.
Labda kwa watumishi pale kanisani sasa ambako wewe unatokea, wanakuchukuliaje Mage kuwa katika nafasi mbili? Nafasi ya uimbaji wa kawaida wa binafsi na nafasi ya uimbaji wa kwaya.
Wananifurahia sana na wanapenda huduma zangu na wananisapoti pia, kwa sababu wanaona kitu kilichoko ndani yangu kinatamani kutembea na kinatamani kusikika. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa sababu wako pamoja na mimi na wanaelewa ni nini kilichoko ndani yangu.
Hapo ulipofikia, unaweza ukamtaja nani ambaye pengine amechochea kwa asilimia kadhaa kuweza kufika hapa ulipo?
Kwa kweli mimi namshukuru mume wangu. Asilimia kubwa hapo kufika hapa ni yeye. Hata kuimba na nyimbo ananitengenezea yeye, muziki ananitengenezea yeye. Kwa hiyo huyo ndo amechukua hatua zangu nyingi katika habari ya uimbaji na kunitia moyo pia.
Tumesema tu mume wangu anaitwa nani, pengine mume wako.
Alexander Magembe.
Haya, Alexander, hongera sana huko uliko kwa sababu umeambiwa wewe, wanasema mbele, nyuma ya mwanamke aliyefanikiwa kuna mwanaume. Kwa hiyo tumemuona nyuma ya Mage kuna mwanaume ambaye amechochea mafanikio yake.
Yupo kabisa.
Na Magreth, labda kwenye familia yako kule kwa wazazi, kuna mtu yeyote pengine mama au baba ana hiki kipaji chako?
Ndio. Nimezaliwa familia ya waimbaji. Mama yangu alikuwa anapenda sana kuimba, ni mwimbaji. Na pia bibi yangu mzaa baba ni mwimbaji. Kwa hiyo niko kote kote.
Kwa hiyo tunasema kipaji chako kiliota tangu huko au tangu huko tumboni kwa mama yako.
Tumboni. Tumboni kabisa.
Na katika wazazi wako nani ambaye huwa anakusapoti sana? Kwambia ukifanya vizuri, ambia Mage hapa umefanya vizuri. Hapa ongeza juhudi, labda hapa kuja kaa sawa.
Namshukuru Mungu. Mama yangu ndo alinisapoti sana, ingawa sasa hayupo. Ashafariki. Mama ndo alijua kipaji changu mapema sana. Maana mimi nimeanza kuimba nikiwa na miaka 5. Pale nyumbani kulikuwa na kwaya, wanakuja kufanya mazoezi. Nikawa naimba hapo na mama yangu. Sasa mama alivyogundua nina kitu, kila safari ya huduma alikuwa haniachi. Na akitamani niimbe. Na mimi nikakulia sasa katika hiyo hali. Na sasa hayupo, Mungu tu amlaze mema peponi.
Aya, pole sana.
Asante.
Magreth, pia kuna swala la waimbaji wengine. Akishajua yeye ni mwimbaji, akipata mwaliko wa kwenda sehemu, unaweza kutoka kanisani kwake, anaweza akae hata mwezi, miezi miwili haonekani. Unahisi huyu kweli kuna baraka ambazo anazipata kwa Mungu? Ama hebu tuzungumzie kwanza kwenye hilo, wale waimbaji ambao akishajua tu anaimba, leo yuko kanisa hili, leo yuko kule, leo yuko kule.
Sasa hiyo inategemea na yeye mapokeo yake. Maana baraka zinakuja kwa mtu pale anapokuwa na imani yake mwenyewe moyoni. Ni tofauti na kusema kwamba huyu anapoenda huku anaenda huku labda anapotea. Pana. Kwa sababu imani yake iko ndani ya moyo wake mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kumhukumu sana mtu kama huyo. Pengine kuna vitu anavipata zaidi akiwa anatoka anaenda makanisa tofauti tofauti. Yeye mwenyewe alichokibeba. Kikubwa ni kumwamini Yesu Kristo tu asitoke ndani ya moyo wake.
Yeah.
Labda wewe unaweza ukakosa kwenye kanisa lako lile nyumbani kwa muda gani labda?
Yaani mimi naweza nikawa na huduma hata ndani ya mwezi mzima. Nisionekane kanisani au wiki 3, 4. Natumika tu. Lakini ukifika kanisani wamewamisi. Wanafurahi kuwaona na kuona wanafurahi unavyoimba basi. Na wanatia baraka. Mkienda kutumika, tia baraka.
Kwamba unamuaga mchungaji wako.
Mchungaji anakuambia Mungu akutangulie.
Na kuna baadhi ya makanisa ukiaga unapewa kabisa na barua kwamba unajua mimi naenda wapi, unaambiwa haya naenda kule.
Inategemea na utaratibu wa kanisa.
Lakini unaenda kwa mchungaji, mimi ninatamani kwenda sehemu fulani.
Nimepata mwaliko naenda sehemu fulani, mchungaji anakuombea, anakupa baraka. Maana Mungu ni yule yule tunayemtangaza.
Haujawahi labda kwenda kwa mchungaji kuomba akakwambia hapana, wiki hii tunatamani uwepo kanisani?
Kama kuna nafasi ambayo naruhusiwa kwenda, naruhusiwa. Ni kama kumebanana na nahitajika, anakupa ratiba ya kanisa ilivyo.
Anakuambia hii hapana. Unapoambia vile unajisikiaje?
Ni vizuri kwa sababu nyumbani na kwenyewe kunahitajika.
Wengine wanasema waimbaji, ukiwa ule muda wa uimbaji ndo wanaimba tu. Ikiisha ukianza huduma nyingine pale kanisani unakuta wengine ndo wanatoka nje, mwingine anaondoka kabisa, amealikwa sehemu ameshamaliza kuimba anaondoka. Hana haja ya kusikiliza mahubiri. Hawa tunaweza tukawaambia nini?
Au inawezekana bado hawajakuwa kiroho, hawajui wanayemtumikia ni nani. Sio kuimba tu, lakini pia unatakiwa usikie Mungu anasema nini juu yako. Na tunapata mafundisho mazuri ukikaa kanisani ukatulia, kuna vitu utajifunza na utaona Mungu anasema nini juu yako. Na kama unaenda kwenye ibada, kuna kitu unatamani Mungu akufanyie, tulia kwenye ibada. Ukimaliza kuimba unatulia, nasikia Mungu anasema nini juu yako.
Magreth, nikiangalia nyimbo zako ni kama hivi zina karibia nyingi zina kama ushuhuda fulani. Kila hatua. Tumesikiliza mpango wa Mungu, tukaja niko njiani. Kuna hii kila hatua. Why kila hatua?
Ni kila hatua unayopitia unapaswa umshukuru Mungu. Kuna hatua nzuri, kuna hatua mbaya. Hasa unaweza ukawa umefiwa. Wakati mgumu sana ule. Lakini hapo Mungu anataka umshukuru. Lakini kuna hatua ya kubarikiwa mtoto, kubarikiwa mume, kubarikiwa mke, kubarikiwa mali na Mungu, unapaswa umshukuru. Na pale kwenye shukrani ndipo kwenye baraka. Mungu ukimshukuru tu anakubariki.
Na wewe hii kila hatua ulikuwa unamaanisha nini wakati wa kuutunga?
Baada ya kupita mapito yangu yote nikaona Mungu ananipa faraja sasa. Nikakumbuka kuleta moyo wa shukrani kwake kwamba kila hatua unayopitia mshukuru Mungu. Kila hatua unayoikanyaga mshukuru Mungu.
Ukaamua na wewe kumshukuru Mungu kwa hatua ile ambayo ulikuwa umefikia.
Yes.
Asante sana Magreth. Labda pengine sasa tukiwa ndo tunaelekea ukingoni wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo, umewahi kwenda sehemu gani na sehemu gani ambazo wewe umekuwa ukialikwa sana Magreth kama Magreth, sio kama mwimbaji binafsi, sio kama kwenye ile kwaya yako ambayo unaimba kanisani?
Ndio dada.
Maeneo gani au unaweza ukasema yani kwa maeneo mimi nimewahi kwenda maeneo mengi sana Tanzania hivi na hivi, ama bado umekuwa ukitoka sana na kwaya?
Asilimia kubwa ninatoka na kwaya, lakini mimi binafsi nilivyokuwa Kenya nilikuwa ninaimba binafsi sana. Nimekaa Kenya kwa miaka karibia 4. Lakini hapa kwa Tanzania nishawahi kuja Mwanza, hapa hapo Shinyanga naitwa. Nishaenda vijijini huko ninaitwa, naenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Hata Dar es Salaam nilikuwa naimba binafsi, naitwa sehemu unaenda unaimba. Kwa hiyo maeneo mengi.
Maeneo mengi tuseme. Una wito gani sasa kwa waimbaji binafsi ambao wanakutazama kwa siku hii ya leo juu ya kumtumikia Mungu pale unapopata nafasi?
Mimi naomba tujitoe kumtumikia Mungu tena kwa moyo, sio kwa kupenda fedha, kwamba naenda kwa ajili ya uchumi. Pana, tumtumikie Mungu, haya mengine atatuzidishia. Kwa sababu waimbaji wengi sasa tunatamani kumtumikia Mungu tupate fedha kwanza ndo tumtumikie Mungu. Fedha zitakuja, lakini Mungu kwanza. Na waomba tujitoe, sikate tamaa, na kwa wale ambao wanaona kuvunjika moyo, Mungu anainua vipaji kwa wakati wake.
Labda sasa hujawahi kukatishwa tamaa na kitu chochote katika uimbaji mpaka ukatamani sijui nipumzike kwanza?
Yenyewe ipo kwa sababu vita ya uimbaji ni kubwa sana. Yaani ni kubwa, lazima tu unafikia wakati unaweza kukatishwa tamaa kusema nipumzike kwanza au niache kabisa. Pale unapoona kwamba kuna vita inakuwa kubwa. Lakini saa nyingine unasikia moyo unasema hapana, hii ni kazi ya Mungu. Na wengine wanaweza wakakubeza au wengine wakakuchukia kwa kile ulicho nacho. Yaani mtu anashikwa hasira, kwa nini wewe unaimba hivyo? Anakutafutia maadui, anakutafutia namna, yaani si unaelewa? Lakini unafika wakati unasema simwimbii mwanadamu, namwimbia Mungu, ili lazima nivuke na nitatembea na Mungu anaonekana.
Magreth, ubarikiwe sana. Pengine kwa mtu ambaye anakutazama hivi sasa na amevutiwa na wewe, hapa tumeimba tu kawaida kabla hatujaenda kwenye mambo mengine, amevutiwa na hizi nyimbo zako, unaweza kumwambia nini?
Amina.
Lakini mwingine anasema natamani Magreth aje aimbe kanisani kwangu, natamani aje aimbe kwenye mkutano wangu wa Injili ambao natarajia kuandaa, ama kwenye semina, ama kuja kufundisha pia katika maeneo tofauti tofauti.
Kabisa.
Hebu tupe utaratibu, atakufikiaje?
Tena umeongea kitu kimoja, mimi mwenyewe mhubiri pia. Yeah.
Amina, abarikiwe.
Kwa mtu anahitaji kumhubiri na mimi naweza nikahubiri na nikafanya kazi ya Mungu vizuri kabisa, tofauti na uimbaji pia.
Kwa unaweza ukaenda ukaalikwa kwa mhubiri na hapo hapo ukaimba, ukaalikwa mwimbaji na hapo hapo ukaona kuna nafasi ukahubiri, ukaenda ukafundisha labda wakina mama semina, vijana.
Nikaimba, vyote vinaendana. Tandika injili kabisa. Safi kabisa bila shida.
Tunakupataje sasa kwenye makanisa yetu tukikuhitaji?
Okay. Utanipata kwa namba ya simu 0752 33 95 42.
Unaweza ukarudia?
0752 33 95 42. Namba nyingine 0699 31 0068. Karibuni sana.
Hamna gharama.